Walikulink up na Maua Sama, ni moja kati ya mtu ambaye alikuweka somewhere, baadaye ukamdharau na nini. Hanstone ni kitambo, back in the days hii story tunasikia, afu ulikuwa upatikani. So leo unaweza kaweka hii clear.
Mimi sidhani kama kuna ukweli wote kwenye hilo swala. Maua Sama ni dada yangu, atabaki kuwa dada yangu. Nawasiliana naye kila ninapokutana naye, hata nisipokuwa nakutana naye naweza kuwasiliana naye. Yeye ni mtu ambaye ananiambia kila siku toa nyimbo, toa nyimbo, hata nikikutana naye nyimbo kali toa. Yeye ananiambia sawa nitatoa, lakini bado kidogo tu. Kuna kitu nakiweka sawa ili niweze kutoa. Yeah. Maua Sama hatuna tatizo lolote, ana understand kila kitu cha kwangu, ananielewa. Tunaishi sawa, tuko peace kabisa. Yeah.
Okay, upo kwenye game kwa muda lakini umeamua kutulia, kama ambavyo unasema unalisoma game na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo unaona vina miss sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah, sio sema vina miss kwa sababu kila mtu ana uwezo wake aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya alichobarikiwa na Mungu. Kwa hiyo anafanya kwa uwezo wake, kila mtu atafanya kwa uwezo wake, atashinda kwa uwezo wake, atafika sehemu anazobarikiwa kwa Mungu kwa uwezo wake. Sio kuna kitu kina miss, kipo sawa tu, mimi naona hamna tatizo, kila mtu anafanya kwa uwezo wake.
Okay.
Yeah man.
Bana Hanstone, hivi nikiwazungumzia kina Dayo, ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye generation yako au so generation yako?
Dayo, yeah, ni unaweza kusema hivyo kwa sababu anafanya muziki ambao unasikilizwa na vijana wenzangu, watu wenye rika zote. Yeah.
Ni msanii wa generation yako.
Yeah.
This time wasanii wa generation yako wana pull up sana. Wanafanya kazi nyingi sana zinasikika, tunaona kina platform, kina Dayo, kina Mavokali, kina nini. Unahisi new sound ambayo imeingia na sound ambayo upo nayo wewe, watu wanasema sound zinafanana sana. So Hanstone anajitofautisha vipi na wasanii wenzie?
Yes, mimi naweza kusema next week tutapata kutambua kila kitu, nini namaanisha, nini nataka, muziki gani. Najua watu wanasubiria muziki, washa test kusikia sound na sound je, wanatamani kuona nafanya nini, bado nafika wapi, wapo kwa ajili ya kutusupport, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku wiki ijayo watambue kwamba yeah, kila kitu kitakuwa kwenye wanapotaka kuelewa. Yeah.
Story ambazo niki zinaendelea mtaani ndo zinazidi kumharibia Hanstone life yake ya muziki. Kuna story nyingi sana tumesikia hapa katikati, kwa sababu wewe sio mtu wa kujichanganya sana, sio mtu wa interview na nini. Hizo stories zimekuwa nyingi sana. Inasemekana Hanstone ni mmoja kati ya mtu ambaye alitakiwa asainiwe WCB Nike kama sijakosea. Imeenda hivyo, imeenda hivyo na tuliamini hivyo, tulikuona upo karibu sometime ulikuwa unafanya nao kazi na nini, baadaye ukapotea. Kukaa na some of rumors wanasema Hanstone hana adabu na nini, ameshindwa kuvumilia, anamdharau Diamond na nini. Inakuwaje?
Hilo swala hata ukiliangalia wewe bro, sidhani kama kuna jibu unapata. Mimi ni msanii ambaye nipo sana, natambulika na talent, lakini sijawahi kushow, sijawahi kuonesha moa, unaelewa? Kwa hiyo kaka, mtu akiongea hivyo lazima ujiulize mara mbili, eh? Kwa mwisho wa siku mimi sina cha kuwajibu, sina, siwezi sijui nini anataka kumaanisha, lakini mwisho wa siku subirie tu, time itafika, ataelewa watu nini tunamaanisha, nini tunafanya, tupo kwa sababu gani. Hivyo sio kwamba tuweze kubishana nao waambie no.
Lakini Baba Levo pia kupitia kipindi chao cha Mgahawa, ni mmoja kati ya mtu ambaye alisema Diamond amekusaidia vitu vingi sana, Diamond amekuwa blind na nini, lakini mwisho wa siku umemuonesha respect ndogo na nini, ukaamua kuachia EP akiwa nje ya nchi na nini. Hanstone, hii story make it clear.
Mimi kusema kweli hiyo story yani unaweza tu ukisikia kutoka kwa watu utakuwa unajidanganya. Mwisho wa siku utabidi usubirie kwa muhusika, si ndio? Muhusika nipo hapa, sijawahi kuongelea popote, au watu nipo naishi nao every time, you know. Ukiona naamua kuongea hivyo, washaongea vitu vingi, ukasikiliza vingine ukaja ukaona majibu yake, si ndio? Kwa mwache tu, mwisho wa siku utaona majibu yake, nini anaongea kwa sababu ya nini, eh? Mimi siwezi kuongea kwa sababu eti nimuelewesha, nataka kuelewa nafanya nini.
Na some of stories ambayo anasema Hanstone anaenda kusainiwa kwa Gang na nini.
Mimi nipo tu bro. I'm here man. Nataka nifanye muziki, nifike mbali, tusapotiane. Hivyo watu kama wanaelewa kuna talent waishike tu kama tunavyoelewa. Mwisho wa siku watatambua nini kinatakiwa tufanye. Sio kuongea sana au kufanya nini. Yeah.
Okay, mimi ningetaka clear the air kwa wale ambao wanakutazama, na mimi una mashabiki wengi sana wanakufuatilia na stories zilitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe kutokuwa signed WCB. Tuambie kuhusiana na ile. Make it clear kwa watu ambao wanakutazama, kwa mashabiki ambao labda wamebeba mawazo potofu labda ambao wamekuwa wakimezeshwa. What happened mpaka haukuwa signed WCB? Na ni kweli kuwa ilikuwa imeshafika stage ya wewe kuwa signed, uvumilivu kwa kushinda kwa sababu hawakuwa wakikupa kazi na nini?
Aha, hiyo habari sidhani kama ina ukweli wowote. Kwa hiyo no, kila mtu anajua kupublish kitu chake. Kwa hiyo Mimi sidhani kuweza kuelezea, mimi ndo utatambua sana. Lakini muziki mimi naamini ndo utakufanya uelewe mimi nini nafanya, my music, you know. Ila ningesema niongelee nikuwepo wapi nafanya nini, kuna watu hata hawajui hicho kitu chokitaja, sijui umetaja nini hiyo brand, kuna watu hawaitambui kabisa. Kuna watu wanajua muziki, wanajua msanii na maisha yake. So hapa, yeah, my brother Zombie Boy. Yeah, kwa watu wanatakiwa watambue mwisho wa siku nini tunatakiwa tupeleke mjini. Sio hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya muziki hawapo hiyo sehemu uliotaja, si ndio? Nothing, sio kitu chochote yani kwenye muziki wangu. Sio hainisaidii chochote. Sio chochote kwenye maisha yangu, watu hakuna chochote hicho. Yaani sidhani kama eti bila wao chochote labda ndio kuna eti
Kuna wasanii wanaamini bila kuwa signed kwenye record label tatu hapa Bongo, labda Kiss Music, Konde Music, lakini pia WCB, basi huwezi kutoboa. Kidesign kadri ambavyo nazidi kukusikiliza, hutaki kabisa kutaja hilo neno WCB, lakini pia unaamini kuwa kuna watu hawaamini kwamba mziki mzuri.
you know Burna Boy, you know Star Boy, you know Tory Lanez, you know every fucking artist, you know? Is that on the label you said? Yeah? Yeah, oh yeah, man, we're here to push the music, man, for real, for everyone, everywhere, man.
Hawapo kwenye lebo pia.
You understand? Sio kwa sababu ya watu. Hao watu sio chochote, yani unaweza kuelewa. Sio chochote kwa ninachofanya mimi, yani nothing, my bro.
Lakini watu ambao Hanstone wana ushawishi ni watu ambao wanaweza kupull up kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uamini katika hilo?
Umenitambua mimi kupitia nini?
Kupitia wewe.
Yeah, man. So that's it, bro. Hakuna chochote, usiogope, yani tupo hapa. Hakuna kitu kibaya, sio tuseme bila nani au bila nini bila nini. No, kweli upo. Wewe unajua watu wengi wengine wapya sasa hivi ndio wanagezwa kwenye artist, si ndio? Na wasanii ambao wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tusubiri tu tuone, hamna jambo, sijui nisemeje, yani unaelewa.
Bana Hansi, kuna story inasema upande ambao ulikuwepo bado tuko hapo hapo, upande ambao ulikuwepo sasa hivi wanaendelea wanakupiga vita sana kwenye muziki wako, wanajaribu kukuzibia mianya yako.
Mimi sina upande, bro. I'm here to represent my music everywhere. Yeah, sipo upande wote kusema eti unaelewa? I'm here to represent my music everywhere. Kwa mtu yote anayenisikia hapa, yani atakapokuja kusikia muziki wangu, ataelewa nini nataka kufanya, sio nini nataka kufanya. Mwisho wa siku hata atakayekuwa anapanda hapo juu ya stage anacheza, anakatika, anafanya chochote, it's me. Sio huyo hao tunaotaja. Au hapo tuna mambo mengine. Kwa acha tu represent, tufikishe tunachotakiwa kufikisha duniani Mungu atapojalia inshallah. Yeah.
Sawa, mimi naweza nikawa na swali kabla sijampa Niki kipaza. Hanstone ni moja kati ya mtu ambaye ana loyal fans. Hanstone kwangu mimi naweza nikamlinki kama Ali. Hanstone hajatoa nyimbo muda mrefu sana, lakini Hanstone ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana. Juzi kuna EP uliachia hivi karibuni. Ni moja kati ya EP ambao ngoma 3, 4, 5 zimeenda sana. Zimekuwa hit song. Ni kitu gani ambacho umekiseti? Ni standard gani ambayo umeseti au ni vitu gani ambavyo unafanya kuendelea ku maintain muziki?
Yes, kwa hapa siwezi kurudi sana nyuma kuongelea kwa sababu ni mgani nimetoa hiyo. Ndio maana kuona nimesupport sehemu yangu yote, ila Mwenyezi Mungu ajalie watu wananipenda kama wanavyosema, wanaweza kusikiliza. Yeah. Mwisho wa siku tufanye kazi tu, tupeleke kazi inapotakiwa kwenda. Watu wanasikiliza bro. Watu wanasikiliza sana yani. Kuna watu hata yani unasikia mziki wao ba hajawahi kupeleka hata flash, hajawahi kufanya chochote, ila tu watu wanasikiliza. Kwa mwisho wa siku tupeleke tu muziki. Yani mimi siamini eti kama kuna mfano umenitolea hapa na unanifananisha na nani?
Kama Ali
Yeah, kwa sababu ana represent kitu chake kwa uhalisia wake, si ndio?
ana low fans, sure.
Yeah, na mimi nipo kurepresent kitu changu kwa uhalisia wangu popote kitapofika. Hata kuna wasanii wanapendwa nje ya nchi zao, sio nchini kwao. Sio kwa sababu tu wanaimba, ni wana inspire watu wengi, unaelewa? Kwa mimi siwezi kufanya eti unanielewa? Yeah.
Kama sio mfuatiliaji mzuri sana mimi nakumbuka last time video ya mwisho wewe kuwa karibu na Diamond, nadhani mlikuwa mki have fun kwenye swim, mlikuwa mnaogelea na vitu kama hivyo. The question is, are you okay with Diamond? Are you guys talk?
Are you okay with Diamond na mnaongea?
Sielewi tunamaanisha swali vipi hilo.
Yaani upo karibu na Diamond na unaongea naye?
Sijui, sielewi.
In short ni mtu mmewahi kuwa karibu. Je, mpaka sasa mnazungumza au mna mawasiliano yoyote?
Mimi sielewi.
Hii inaonyesha kuwa hamko karibu.
Mimi unanijua.
Yeah, for sure.
Unanijua. Sijawahi mimi kila mtu unaniona naye, yani nipo naye, yani kina happen. Kwa hiyo sijui aleta kwa karibu kwa namna gani. I'm not a guy man, I'm a cool guy man. Siwezi kuwa eti sababu sijui mtu gani kae naye karibu, kila mtu ni mtu wangu yani mimi. Inategemea na support kitu gani kutoka kwangu. Inategemea ana feel nini kutoka kwangu, ni mtu wangu wote, yani hata kama hapa tupo hapa watu wanaosikiliza wote hao ni watu wangu, inategemea na feel kitu gani, si ndio? Yeah.
Okay, ni kweli kuwa Hanstone kuna process za yeye kuwa signed Konde Gang.
Nimeongea sana. I'm here to represent my music. Yeah.
Leo utakuwa mmoja kati ya wasanii ambao watapata nafasi kuperform.
Sijajua mwisho wa siku, sijajua bado nipo hapa.
Sorry.
Chochote kitacho happen mimi si nipo kwa sababu ya kila mtu yote tule. Yani itapotokea tupo.
Sawa, hebu tuongee basi na baadhi ya watu ambao wanawaaminisha watu wengine kwamba Hanstone ni mtu ambaye hana respect. Hanstone ni mtu ambaye hasikilizi. Nini? Make it clear, brother.
Swali lako nimependa mwanangu. Sijawahi kuulizwa sehemu yote. Hicho kitu kinafanya mashabiki zangu wengi wanaonaga mimi ni kweli hivyo hivyo.
Sure.
Ila si yani unajua ninakosa cha kuongea kwa sababu gani? Mimi watu wangu wanaokuwepo na mimi sana kwenye situation yangu yote wananitambua sana, hata hao ambao ushai kusikia wanaongea hivyo kuhusu labda mimi jeuri au kitu gani, washaishi na mimi. Nyie si mnashika mic kama hivi mnawahoji. Natamani hiyo siku hata wakuombee kitimbwi changu cha aina yoyote tu, mimi hata nishawahi hata kuongea hata neno lolote la aina yote, chochote cha kunionyesha hiyo, kwa nini mimi jeuri au kwa nini mimi?
Yeah, sure.
Sio sababu mimi naelewa, kwa sababu mwisho wa siku ni talent bro.
Nakuelewa sana.
Hiyo ndio inafanya watu wengi. Siwezi kuongea sana, kuna watu wanafikiria vibaya, wengine wanafikiria hivi, wengine wanakujaji wanavyoweza. Kuna watu hapa sasa hivi wataenda kuandika wanavyoweza, unaona, kwa sababu unaelewa. Kila mtu anaweza kuongea anachoweza, lakini mwisho wa siku si nisemeje baba. Muziki utaongea nini tunataka tufanye.
Tutegemee new project soon.
Yeah, next week I'm gonna drop my new project.
So EP lakini pia so album.
Yeah. Yeah, nimefocus sana kama nilivyosema kipindi kile international. So watu wakae tayari tu na kupokea kitu gani tunataka kufanya. Yeah, tusapotiane tu. Yeah.
Post yako mwisho ilikuwa umepost cover nadhani ya nyimbo Crazy Man. Yes, inakuja ni nyimbo inakuja au ni
Yeah, it's a big song for real. Siwezi kuzungumzia sana, mashabiki ndio watakao wazungumzie. Yani mwisho siku mimi nataka naongea hapa ila atakayesikia nyimbo sio anaelewa kilugha hiki peke yake. Ni anatokea nchi nyingine tofauti kama sisi tunavyopenda watu wa nchi nyingine tofauti. Kwa naweza nikaa nataka niongee sana hivi, kuna mtu anaweza kaja kusikiza interview haelewi nini naongea hapa sasa hivi.
Sawa.
Ataelewa kwenye muziki, si ndio? Yeah.
Okay, sawa. Mimi ni mtu ambaye napenda kuweka vitu clear, lakini nilivyokusoma na wewe ni mtu ambaye sio mtu wa kuweka vitu rohoni, mtu ambaye unafunguka. Ningependa uliweke ili pia clear.
Mtu low key.
Yes, wewe ni mtu ambaye unaweka vitu wazi na vitu kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana Baba Levo kipindi ambacho sakata lako linaendelea kuwa hauna adabu na vitu kama hivyo, maneno naongelewa. Ningependa nisikie neno kuhusiana na Baba Levo kwa sababu ana fan base kubwa, watu wanamfahamu, wanafuatilia kile ambacho anaongea, lakini pia kuna wengine wanamuamini.
Na tunaamini pia sababu yupo karibu na Diamond.
Yes, as a Baba Levo na vile ambavyo alikuwa anakiongea kuwa anakuombea msamaha.
Sawa, okay, basi poa. Mimi sipendi kuongea sana hivyo.
Nini?
Naomba hili swali nimalizie kuongea. Sio kwa ubaya, lakini Baba Levo nimemtaja hapa, ila ni mtu ambaye hata nikikutana naye hapa leo hii akiniangalia hivi, ni mtu ambaye ananiona mbali sana. Kinamna yoyote ashindi kuniambia, "Ah, mdogo wangu nakuona mbali." Unaelewa? Kwa hiyo inategemeana tu na hali ya maisha na vitu gani, labda mtu ataamua kuongea hivyo, sio kwa sababu tu, ila tukikutana in real life tushakutana sehemu nyingi sana. Sio mtu ambaye atakayeongea kwenye TV hivyo kama mnavyosikiza hapa. Tunaongea life kawaida tu. Kwa hiyo mimi sidhani eti kaka, yani hakuna, yani vishaongeeka vitu vingi na mwisho wa siku vikaprovika kwa vyovyote.
Kwa nini umeamua kuchagua life ya kuishi bila kuongea, Hanstone? Kwa nini?
Kwa sababu mwisho wa siku mimi nitambulika kupitia music. Kwa nahitaji watu wanitambue kupitia music. Mwisho wa siku hata tukiongea hapa itatusaidia, lakini wanaotusikiza ni watu wengi sana. Umeona platform zetu hizi zinafika sehemu nyingi sana.
Sure.
Anatusikiza mtu nchi ambayo haijui Kiswahili ni nini.
Sure.
Kwa hiyo tukikaa tu tunaongea tu, tuongee tu. Tokee tu represent kwa nini tunafanya, mtu anakutambua wewe nani, Hanstone ni nani, msanii, represent like that.
Sure.
Au wewe atataka kujua lifestyle yako namna gani, unaelewa? Hapo, lakini ukisema uongee tu eti mimi siamini kwa kutalk sana.
Tumemaliza.
Yeah. Thank
Sawa, I don't know.
Thanks for your time, brother. Kitambo sija kucheki na nini.